Na jana nilikuwa naambia RPC, hivi kuna sababu gani mji wa Arusha kila mtu anataka kujenga frame? Yaani kila mtu mwenye eneo lake anabomoa nyumba yake ya mbele anatengeneza frame. Anabomoa nyumba yake ya mbele anatengeneza frame. Arusha sio ya frame. Yaani mji ambao una wageni wengi, wageni hawalali kwenye frame. Yaani mwenye hela anayekuja hapa ni mgeni. Kwa mimi ningetamani sana Arusha badala ya kujenga frame tujenge vyumba. Kwa sababu ni fursa ambayo mpaka Daktari Samia rais wetu kaitangaza kwamba vyumba Arusha ni vichache. Kwa wana Arusha, kupitia nyinyi viongozi wangu, madiwani wangu, watendaji wa kata, waheshimiwa mamea, wenye viti wa halmashauri, niwaombe sana ya kwamba tuwahamasishe wananchi wa mkoa wa Arusha, hasa Arusha jiji, wajenge vyumba badala ya frame. Na ikiwezekana wilaya pale jiji, najua DC haiwezi kushindwa, unatafuta wataalamu wa kuwasaidia namna kudesign. Piga mahesabu, ukidesign chumba chako kizuri hapa Arusha, kupata dola 50 ni jambo la kawaida sana pa night. Ukizidisha kwa siku 30 unaongelea dola 1500. Ukienda kwenye rate ya kawaida ya sasa sio chini ya milioni 4. Niambie frame gani ya kukupa milioni 4 kwa mwezi mmoja kama sio umechukua na bidhaa zilizoko mle ndani? Na wanaokuja kwenye mkoa wetu wanakuja kwenye category tofauti. Wanakuja watu wa volunteer, wanakuja walimu, wanakuja watalii. Kuna magrupu mengi ambayo yanakuja. Tuna international community nyingi hapa Afrika Mashariki, mahakama. Manake tukifanya vyumba vidogo vizuri, una uhakika wa kupata wateja wako na maisha yako yakaenda. Unaona mpaka mkuu wetu wa chuo pale Arusha Accounts pale anahangaika kujenga accommodation. Maana hata wanafunzi hawana pa kulala. Sasa kila mtu anatengeneza nini? Anakimbilia frame tu. Sasa barabara zote, acha mikoa mingine ijenge frame, lakini sisi tutambulike kwa kujenga vyumba. Wakina baba mpo? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Tuongeze vyumba tusiongeze? Sasa mnakochekea ni wapi tena? Kuna mambo ambayo tukiyafanya tutaweza ndio maana nasema kuwa na mawazo tu ya kwamba loyo tu loyo tu, yani tunabaki kumsema mama kwa loyo tu, alafu sisi hatumuungi mkono kwa vitendo. Namna ya kumuunga mkono kwa vitendo ndio hivyo, yani yeye anatuletea watalii mpaka anaanza kuwaza tena mbona hamna hata sehemu ya kuwalaza? Yani mtu anakutafutia mazingira ya pesa, alafu leo hii tunavyoongea, siku tatu zilizopita tulikuwa na mkutano wa maauditor wa nchi zote za Afrika, vyumba vilijaa. Hivi tunavyoongea viongozi wa chama cha wafanyakazi wako hapa kwa ajili ya Mei Mosi ya tarehe 1, yani vyumba hakuna. Na Daktari Samia kahakikisha kwamba mikutano mingi anataka ije Arusha. Ndio maana hawa ndugu zetu wa ICC hapa wanajenga kumbi ya watu 5,000, wanajenga na kumbi ya watu 10,000. Hawa watu watalala wapi wana Arusha kama hatutachangamkia fursa? Nilikuwa natamani baadaye nimtafute waziri wa fedha au governor, nimuulize, hivi nyinyi hamwezi kuturuhusu tu Arusha watu waruhusiwe tu kuwa wananunua yani wananunua kwa dola tu, yani ifikie hatua mji wetu kwa sababu mji ni wa dola, yani Yaani haiwezekani huku tukaruhusiwa tu sisi ukienda hata kwa mangi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.